Jambo la kawaida kwamba tunayo kibali kama vile tumekutana, bali ni Yesu mwenyewe ambaye ameiandaa siku hii leo ili tukazidi kunyenyekea miguuni pake na pia tukazidi kuelimishana na pia tufahamu kila ambacho Kristo amekusudia katika roho zetu. Haleluya! Ili kwamba anapozidi kusema na sisi tutakuwa na mengi zaidi ya kusema na mengi zaidi ya kuendelea kujifunza ili tuendelee kusimama katika imani, hususan nyakati tukijua kwamba ni wakati wa mwisho. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni sharti lazima tujitie nguvu, tusonge na mbele, hususan hizi jumbe zimesemwa hapa. Wapendwa, lazima tujizatiti, lazima tutie bidii. Tumsifu Yesu Kristo, ili tusonge na mbele vile ambavyo Yesu imempendeza kwa utukufu wa jina lake. Maana inaonekana wazi kwamba tusipotia bidii, mwisho wa safari hatutakuwa washindi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maana shetani yu mbioni na yeye atahakikisha kwamba hapana mtu atakayeponea, hapana mtu ambaye atakayeweza kumaliza mwendo huu. Kwa hivyo na sisi tukijua hivyo, Yesu akitufahamisha, maana huo ni upendo wa Yesu juu ya watoto wake, ndipo anatuibia siri za rohoni, anatufichulia siri za rohoni. Tumsifu Yesu Kristo, ili tukaweze kusimama. Ichapo katika safari kutakuwa na uzito, ichapo katika safari kutakuwa na kulemewa, kutakuwa na kuchoka, lakini usikate tamaa wala kuacha kuendelea katika safari kwa mbio ile ile. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama miguu itakuwa imelemewa, amesema pale miguu ilikuwa imelegea mpaka anaona ni kama inapigana, lakini hiyo hiyo aliambiwa songa na mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Maana wanaokufuatia hawatakufikia, wanaokufuatia hawatakudhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hakika na sisi tuna imani katika Kristo kwamba ushindi hupo na Yesu hatatuacha, yupo pamoja nasi, hatatushikilia mpaka tukaweze kumaliza mwendo huu salama. Haleluya. Na zaidi ya yote utukufu utamrudia Kristo Yesu katika mambo haya ambayo anayanena mbele yetu. Haleluya. Na pia tusiwe wabinafsi vile ambavyo ndoto ya pili nayo imesema, tusiwe wabinafsi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana nina hakika kabisa ubinafsi huu umelenga mambo mengi, si maombi tu peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Si maombi tu peke yake. Maombi unaweza kusema kama vile watu walivyozoea. Last Sunday part 1 nilikuwa nawaambia ndugu zetu kwamba watu anapokuwa na tatizo yeye mwenyewe anaomba mpaka machozi yanatiririka mbaya sana, wakati yeye mwenyewe ameshikwa na tatizo. Lakini mwenzake akimpigia simu amwambie, ndugu, basi nasikia kiuno ama nasikia tumbo, nasikia hivi. Akimwambia ujumbe kama huo, namwambia ndugu nitakukumbuka au dada nitakukumbuka kwa maombi. Ikiingia usiku kumkumbuka kwa maombi, anasema maombi yale yale, ombi moja tu, anasema dada fulani alikuwa ni mgonjwa, Yesu mkumbuke. Tosha, ameruka ameenda zake huko. Tumsifu Yesu Kristo. Na akimjulisha kwa simu ni vipi? Ambia nalikukumbuka kwa maombi, sasa unaendelea vipi? Na Yesu hata kweli Yesu akikuangalia ulimkumbuka kweli kwa maombi? Ingekuwa ni yako ungesema ombi moja na ukaruka kwingine. Si ungeomba kweli mpaka mtu analia mpaka makamasi anatupa huko kando, kwa sababu yeye amesikia mguu unauma, mkono unauma, mgongo unauma, analia hata masaa mawili matatu kwa sababu ya ile tatizo. Lakini mwenzake akimwambia hiyo yani by the way inapitiwa tu, by the way anakumbuka tu by the way. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiwe watu wa binafsi, maana huo ni ubinafsi. Lakini ingelikuwa kwamba kweli vile amekwambia upiga maombi kweli kwa sababu yake ya kumwombea, kwani unafikiria Yesu hawezi kusikia maombi yale? Na akashuka akatenda jambo mahali pale yupo. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye Yesu atapewa utukufu. Kwa hivyo lazima wapenda, tusiwe binafsi katika kukumbuka ndugu zetu, katika kuwakumbuka watumishi wake, hususan wakati kazi ya Yesu inapoendelea kuonekana kufunguka na kazi ya Yesu inapoonekana kwamba kuna kitu Yesu amekusudia kukifanya. Tafadhali tusiwe wabinafsi, tufunguke katika kuombea, tufunguke katika kuwakumbuka watu wa Yesu mahali walipo, kanisa la Kristo Yesu tulikumbuke katika maombi yetu. Maana Yesu kutumana zile jumbe ni kutuonesha kwamba tunahitaji kuinua viwango vya maombi yetu, tunahitaji kubadilika kutoka mahali tulipo tukaweze kufanya yale yanapaswa katika wakati huu. Tumsifu Yesu Kristo. Ili kanisa lirudi katika mahali pake. Maana tukiomba hivyo, mwingine aombe 30 minutes, mwingine aombe 25, mwingine aombe 1 hour kwa sababu ya lile jambo. Wafikiria Yesu hawezi kufanya jambo? Angalia vile kanisa la kwanza lilishikiliwa katika maombi. Petro ameshikwa yuko ndani, watu wakaingia kwa nyumba wanaomba, wameshinda pale katika maombi until malaika akashuka.
Pale gerezani Petero akafunguliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kuna nguvu katika maombi, ndipo pale utakatifu unasisitiziwa. Kuna nguvu katika maombi yaliyo katika haki au maombi ya utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ndio anasema the fervent prayer ina majibu ama inafaa. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Yakobo. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana, na sisi tukiomba katika haki ya Yesu, basi tuna hakika kile tunaliombea, iwe ni mtumishi Timothy na Yoshua pale Uganda, katika yale makanisa, maana ni mengi, Yesu atawatia nguvu wakienda Busia, wakienda Busitema, wakienda Mbale, wakienda popote pale, Yesu atakuwa pamoja naye na nguvu yake itakuwa imewashikilia, kwa sababu ya maombi yanayotoka huku. Kila mtu anaomba hapa, kila mtu anaomba kule, kila mtu anaomba kule na kule. Sasa unapata ile maombi yanawatia nguvu katika kuendelea ndani ya ile kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tuyafanikishe hayo, ninaamini kwamba Yesu mwenyewe atazidi kuzungumza. Tukifanya basi tutapewa njozi nyingine tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Next tukija, Yesu atanena ujumbe mwingine tofauti kwamba sasa kila ambacho alichokilenga kimeweza kuwa kimetimia vile ambavyo Yesu alikuwa amekusudia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ningependa tukaweze kuingia katika neno la Yesu mchana wa siku ya leo. Tuingie katika neno la Yesu katika kitabu kile cha Wakorintho, Timotheo, kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3, na tunazungumzia maisha ya wana wa Yesu katika nyakati za mwisho, ambayo vile tunavyofaa tukaweze kuwa wakati huu. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha ya mtakatifu au utakatifu ndani ya nyakati za mwisho, na tutasomewa pale kuanzia 1.
Kitabu cha Timotheo wa pili 3 kuanzia 1. Tasoma kwa jina la Yesu. Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Yesu, walio na uteuwa kwa nje, walakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za kila namna, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa watapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote.
Amina. Kufikia kwa 9. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana andiko linasema katika hicho kitabu cha Timotheo pale 3 kuanzia mstari wa kwanza. Andiko linasema kwamba angalieni nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari sana. Tumsifu Yesu Kristo. Zitakuwa ni nyakati za hatari sana, si kidogo, hatari sana. Na Paulo anazungumza na Timotheo. Timotheo ni mtoto amelelewa na Paulo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Timotheo anaambiwa na Paulo ya kwamba nyakati za mwisho watu wataishi katika maisha ambayo Hayana Yesu ndani yake. Kwa sababu mwanadamu atakapojipenda zaidi ya Yesu, basi Yesu hana nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo anasema kwamba angalieni, nyakati hizi zitakuwa ni nyakati mbaya sana, nyakati za mwisho ndio zinazungumziwa. Nyakati hizi kanisa la Kristo linaishi katika uso wa dunia. Watu watabadilika katika tabia na mienendo yao, waishi maisha ambayo hayastahili machoni pa muumba wao. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo anasema jambo la kwanza, anasema kwamba watu watapenda fedha sana. Watakuwa watu wapenda fedha. Watu watapenda fedha zaidi. Na mwanadamu akipenda fedha zaidi, pendo la Yesu haliwezi kuwemo ndani yake. Maana huwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Haleluya. Ukimtumikia Yesu basi na fedha, maana fedha nayo ni kivyake. Kivyake ina sehemu kubwa, maana imefanywa ni ibada kivyake kwa wanadamu. Wanaiabudu fedha. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kama unamwabudu Yesu, fedha nayo uiabudu haiwezekani. Lazima utategemea moja, nyingine utaidharau. Maana ukimpenda mmoja yule mwingine utamdharau. Haleluya. Msifu Yesu Kristo. Kama vile Mathayo inavyozungumzia kwamba huwezi kuwapenda mabwana wawili wakati mmoja, haiwezekani. Lazima mmoja utampenda na mwingine utamchukia. So hapa anasema nyakati za mwisho, maana ni ishara, ni dalili za kuonesha matendo ya watu katika nyakati za mwisho, vile ambavyo watakavyoishi. So ishara hii itakuwa inathibitika, ni nani atakuwa anapendwa. Fedha ndio itakuwa imependwa zaidi kuliko kumpenda Yesu Kristo.
Somebody.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So na pesa ikipendwa sana kumliko Yesu Kristo, basi tutaijua hayo, itajulikana kwa mienendo na tabia za binadamu. Haleluya. Kwa sababu utajua mtu kama anapenda fedha mpaka wakati utakapoona jinsi ambavyo matendo yake na hali zake vile zitakavyokuwa, ndio utakuwa nafahamu hapa. Basi hapa Yesu, upendo juu ya Yesu ushapungua, huyu mtu ashamuondokea Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Utamuona yule mtu kama ni ibada amepotea kabisa. Ukimuuliza anakwambia siku hizi basi niko busy. Siku hizi customer aliongezeka, yani sina time ya kukaa. Una time ya kukaa atakuja kumwabudu Yesu. Nakwambia lakini najaribu kung'ang'ana, najaribu kufix vitu pale nione kama vitaingiana, alafu nitasema. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So wakati ana fix vitu, shetani hawezi kukubali, maana hapa fedha imechukua nafasi yake, ni ibada kivyake. So hapa inamwambia fedha, inamwambia unajua mimi ninafaa kuabudiwa kivyangu. So hii sehemu nyingine ukipea nafasi itakuondoa katika ibada yangu. So niabudu mimi, maana nitazidi kukuongeza. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu huku akikuhitaji uiondokee, maana najua hii mwisho wake ni hapa duniani. Haina nafasi nyingine, maana haiwezi kukufiksi, kukusaidia katika ufalme wa Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kama fedha ingelikuwa inawasaidia wanadamu, basi wangelisaidiwa hata wale marais ambao walioaga dunia kitambo kwa fedha zao, wakauona uzima wa milele. Wasimwabudu Yesu katika utakatifu, pesa wasaidie kumuona Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wale matajiri ambao wengine wao wameaga dunia, hata wengine tunasikia historia, wengine walisema wazikwe na pesa, pesa zao ziwekwe ndani ya majeneza wazikwe nayo. Wengine akasema niwekwe fedha, ikishawekwa mtoe mkono nje, ionekane huyu ni fulani alikuwa bilionea ama trilionea ambaye alikuwa na pesa nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Kisha baada ya mkono wa maiti hata ukatolewa nje, na faida gani? Hapana kitu chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine akazikwa na gari ya pesa nyingi duniani, hata ukazikwa na gari ya mabilioni ya pesa, hamna chochote, maana haendi popote, gari itaoza pale, roho ilishaenda kitambo, iko inangojea kule katika mangojeo ya jehanamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo Yesu ananena kupitia Paulo kwa Timotheo akilizungumzia kanisa, akizungumzia wanadamu. Si kanisa tu linazungumziwa, hata wale walioko nje bado hawajamwamini Yesu, maana bado nao wanazungumziwa na Yesu anawahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maana Yesu anasema sikuja kwa walio ambao wamepona, nimekuja kwa walio wagonjwa. Sikuja kwa wenye haki, bali nimekuja kwa wenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So na Yesu naye kupitia Paulo anazungumzia kanisa katika nyakati za mwisho, maisha ambayo kanisa litakuwa linaishi katika nyakati za mwisho. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tukiangalia taarifa hii ya kupenda fedha zaidi, tunaiona kabisa kabisa kwamba imekamata wengi na imekamata ulimwengu mzima, maana kila ambacho kinazungumziwa ni fedha zaidi ya wokovu wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ndio inazungumziwa zaidi kuliko nini? Wokovu wa Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu. Na Yesu naye anataka azungumziwe zaidi juu ya kumwokoa mwanadamu kutoka katika matope yake, kuinusuru roho ya mwanadamu kutoka kifungo cha maovu katika uso wa dunia. Haleluya. Yesu anapoangalia kwamba vile alivyoviumba vimetukuzwa kumuliko yeye, anamsikitikia mwanadamu. Akiangalia kwamba mwanadamu amenukuu, anasema fedha na mali katika Hagai, fedha na mali, maana kiswahili, fedha na mali ni vyake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Fedha na dhahabu ni vya Yesu. Sasa naona kwamba hivi vilivyo vya Yesu mwanadamu amevishughulikia hivi visivyo na thamani zaidi kuliko wokovu wa Kristo Yesu katika roho yake. Huku sasa wokovu unawekwa pembeni, unawekwa kando, nasema baadaye. Huu mwezi tu, nipe miezi miwili kutoka sasa, unajuaje utakuwa bado uko hai miezi miwili? Tumsifu Yesu Kristo. Hata wiki moja wajuaje kama bado utakuwa unaishi? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So ni maisha ya nyakati za mwisho, ni ishara tosha ya matendo na tabia na mienendo ya wanadamu katika nyakati za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Na nyakati za mwisho tunazungumzia ndio hizi tuko ndani, ndio wakati huu ambao tuko ndani, maana matendo haya ni dhahiri tunayaona yakifanya kazi katika uso wa dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So Paulo anaendelea kusema kwamba watakuwa wapenda fedha na wengine wanajipenda wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa kujipenda wenyewe na watu wa kupenda fedha. Sasa mtu ambaye anajipenda mwenyewe, mtu kujipenda mwenyewe ni kusema ni mtu wa aina gani? Mbinafsi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ni mtu binafsi, ni mtu ambaye ni mimi. Yaani kunasikia hadithi nyingine ya hawa wanyama, lakini ni mwanadamu ambaye anazungumziwa katika tabia yake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sungura na wanyama wengine walienda sherehe, wanasema mawinguni, wakawa wamemkopa yule kobe, maana kobe yeye hawezi kupaa, wakawa wamemkopesha manyoya. So walipofika kule juu, maana kopa hana kobe hana vyake. Walipofika kule juu, yeye ana manyoya ya ndege, tausi na nani na nani. Wamefika pale, kila kitu kikija anasema, alienda akajiita yeye ndiye vyote, anasema leta kwa yote. Sasa yote ni yeye kobe, ndiye ni vyote. Ikija anasema kwa vyote. Kila kitu ikija, sasa wale ndege bado wao wako pale wanaangalia, akasema haiwezekani. Sasa tutatoa manyoya yetu. Kila mtu atoe manyoya yake, kila mtu akachukua manyoya yake, akamwacha kobe akaanguka chini, wasema ndio akapasuka akawa vile alivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ubinafsi, maana kitu kinasisitiziwa, ubinafsi katika maisha ya mwanadamu ni hatari. Mwanadamu akijipenda mwenyewe, hata nafasi ya Yesu haiwezi kuwemo ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maana Yesu anasema tuwapende wenzetu kama nafsi. Haleluya. Mpendeni jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, au mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini sasa ukijipenda wewe, hamna mtu ambaye hata mtoto wako, wacha kusema yule mwingine wa kando, hata mtoto wako, maana ile ni roho. Ikiwa imekufaa, kila kitu itakuwa ni wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kila kitu itakuwa ni mimi. Vazi ni mimi, viatu ni mimi, chakula ni mimi. Hata kula utakuwa unakula peke yako. Kila kitu utakuwa unafanya peke yako kwa sababu ni mimi, ni mimi. Kila kitu ni mimi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Hauhitaji mtu mwingine hapa karibu, maana ule ni ubinafsi. Na tena ikizidi, wewe hautafurahikia lile jambo ambalo uko nalo kushiriki na mwenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Hautafurahia kila ambacho uko nacho kidogo ama lile uko nalo kushiriki na yule mwenzako, maana wewe ushajenga roho ya ubinafsi ndani. Roho ya ubinafsi ikichukua nafasi inakuonesha hapana, hii ilikuwa inafaa kuwa inakutosha wewe peke yako. Hii ni kidogo, hii unaonaje? Hii hata wewe mwenyewe haikutoshi tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tena ukijaribu kukatoa hata basi utabaki kwamba hata wewe mwenyewe haikutoshi. Si lazima haikuwa ikutoshe ili ujue kwamba hiyo roho ishakufa. Ilikuwa kwamba hata wewe usitosheke, lakini hivyo unaridhika. Maana tumepewa kwa maandiko kwamba ridhikeni. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ukishapeana kidogo, umebaki na kidogo, sasa imebaki kwako kuridhika. Roho inaridhika. Hiyo ndio mapenzi ya Yesu Kristo. Lakini kama upeani, ubinafsi umekaa na inakuonesha hata kama umekuwa vile unasema hata hivyo pia ningepeana. Sasa anajipa ile kujitetea. Sema hata ningepeana, angalia sasa hata mimi mwenyewe haikunitoshea. So na hata ningepeana pia ingebaki kwamba singetosheka zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hata mimi mwenyewe sikushiba, alafu niambie nimpe mwingine. Mimi mwenyewe sikushiba, kalikuwa ni kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Si lazima ushibe. Ilikuwa ni kwamba uridhike, ushiriki na yule mwenzako, wewe uridhike kwa kile kidogo ambacho umekipata. Tumsifu Yesu Kristo. Ili Yesu apewe utukufu. Maana haya ni ishara na matendo ya nyakati za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Na shetani anahakikisha kwamba lazima awabebe wengi na wakokote kutoka hapo. Nasema hata kalikuwa ni kidogo sana, nilikuwa nimewawanyiwa na mtu. Hako kidogo ilikuwa umewawanywa na itakuwaje basi kale kidogo umepewa umpe mwenzako, wewe ubaki bila. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu sasa itakuwa huo ndio upendo. Wewe umempa, umebaki. Kalikuwa ni kidogo, umeona ni kidogo, wacha nimpe mwenzako. Wewe nenda ule, wacha mimi nichukue hii, wacha nitafute kingine. Itawezekana kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kama utasema ni kidogo itawezekana? Inafaa iwezekane. Tumsifu Yesu Kristo. Umejinyima wewe, umempatia kale kalikuwa kadogo, umempa yeye. Sasa ukiwa na hiyo roho imejijenga ndani yako, ndipo utakuwa unajua kwamba vile ninavyoishi katika nyakati hizi, naona kwamba Yesu ameniandaa katika uweza wake na niko katika njia harakati ya ule ushindi katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunatahadharishwa sana kwamba tusiweze kuwa wabinafsi. Tusiweze kuwa wabinafsi. Tumsifu Yesu Kristo. Wala watu wa kupenda fedha. Na pia si kwamba ni mambo ya chakula tu tunazungumzia. Kila kitu ambacho unachokifanya, vitu vyote ambavyo tunavyoshiriki, vitu vyote ambavyo tunavyovifanya, inaweza ikawa ni mavazi. Nasema hii ni pesi, hii ni pesi yangu, pesi Sunday hii. Hii siwezi kumpa mtu. Nasema nilikuwa kwamba ndugu basi tafadhali kuna ndugu pale ameishiwa kabisa, anafaa trouser moja na huko nyuma imeisha. Nasema basi tungefanya fanya hivi tafadhali, mwenye ako nayo akapiga mahesabu akaona niko nayo inamtosha, lakini ile inamtosha is the best, ndio nzuri. Anasema niko nayo lakini ile niko nayo ya kumpa inamfaa, lakini ndio nzuri kabisa, niko nayo peke yake. Anasema hata mimi ndio wako tu niko nako. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu anasema hiyo ndio ya kutoka Sunday na ndio niko mimi sina. Kati uliza wale wengine mimi sina. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu hiyo ndio nzuri zaidi ya zingine. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ile ilikuwa nzuri ndio inamfaa yule ndugu, mpatie hiyo nzuri ambayo uko nayo peke yake. Yesu atafungua njia. Tumsifu Yesu. Utakuwa umeshinda ile roho katika nyakati hizo, utakuwa umesimama katika Kristo. Maana ni hitaji limetokea, ni hitaji ambalo lipo na ndugu anahitaji. Wewe muangalie ndugu, mwambie niko nayo, hata kama ndio nzuri, mwambie hii ndio ndugu niko nayo, itakufaa? Hey, inanifaa, chukua.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa utakuwa najua hapa Yesu mwenyewe ashughulike, ikija isije ile uko nayo faa hiyo, ridhika kwa Yesu Kristo, maana inafaa. Utakuwa umejijengea hazina katika ufalme wa Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo utakuwa unajua kwamba ile roho nimeishinda, lakini usikie ngumi inapiga huko Asema nani wa kuinua mkono? Hapana, mkono kuinulia. Kwa usikia roho inapiga, asema hiyo ndio nina hakika kabisa inamtosha. Lakini si hiyo ndio niko nayo peke yake. Sasa anazungumzana yeye mwenyewe. Ndio niko nayo peke yake, zile zingine zote. Asema mimi naangalia angalia wengine. Angalia kama kuna mtu anainua mkono na yeye ako pale naye ako nayo. Tumsifu Yesu Kristo. So Yesu akikuangalia na kushangaa. Tumsifu Yesu. Maana nguo imechukua nafasi, nguo, vazi au kiatu au kitu kingine kimechukua nafasi ambayo Yesu mwenyewe angechukua. Tumsifu Yesu Kristo. Imechukua utukufu wa Yesu. Vazi limechukua utukufu wa Yesu. Viatu imechukua utukufu wa Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu, sahani au kikombe au sufuria au mtungi umechukua nafasi ya Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuchungeni, maana tumeambiwa kwamba tuchunge nyakati za mwisho, maana zitakuwa ni nyakati za hatari. Na hatari yake sisi tulio katika Kristo lazima tuwe werevu katika kuitambua. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe na hekima katika kuelewa mambo haya. Tuwe na ufahamu katika kujengeka na kusimama katika Kristo ili tukaweze kuwa washindi ndani ya jina lake takatifu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio unaweza kumwombea mwenzako, nasema huyu ananiudhi, hata najaribu kumwombea huwa maombi hayaendi. Ananiudhi kila siku, yani amekuwa kikwazo. Nikijaribu kuomba hata network ya maombi, ukisema ati network ya maombi hata huwa inapotea kabisa, hata jina lake nalisahau, na unafikiria uko safarini. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Yaani network ya mwenzako kwa sababu anakukosea inapotea. Itapotea vipi? Tumsifu Yesu Kristo. So lazima upigane nayo hiyo network ya maombi rudi. Tumsifu Yesu. Ukaweze kumwombea yule mwenzako, mwambie Yesu kivyovyote amenitenda visivyo, amefanya hivi, mimi nimemsamehe, nimefungua roho yangu, nimemsamehe. Yesu, chukua nafasi yako, nipe kumwombea, nipe kuwa na uzito wa kumwombea. Tumsifu Yesu Kristo. Ningiapo kwa maombi namwombea kana kwamba ni mimi mwenyewe nilikuwa najiombea. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Unaomba maombi kana ni wewe ulikuwa unafanya nini? Unajiombea. Amepatwa na shida, umeibeba shida, imekuwa ni ya nani? Ni yako wewe mwenyewe. Sasa unaiombea ile shida wewe. Na utakapolifanya lile, hata ile yako ulikuwa nayo, Yesu ataiangalia, ataishughulikia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wakati mwingine shida zetu Yesu huzishughulikia katikati ya kuwakumbuka wale wenzetu. Unaona kama maombi haya ambayo amesemwa juu ya watumishi wa Yesu, unapoyashughulikia yale maombi zaidi, na Yesu naye anashughulika katika yako. Tumsifu Yesu Kristo. Maana unaposhughulikia hili, nani anashughulikia lako? Ni Yesu. Anachukua nafasi hilo ulikuwa wewe. Sasa umechukua nafasi nyingine, Yesu anafiti pale, anakusimamia pale. Wewe ukishughulikia hii, Yesu amesimama pale. Lakini kwa sababu tumesimama pale, sasa Yesu hana nafasi ya kuingia. Tumsifu Yesu Kristo. Ataingia wapi? Na wewe uko pale hapo unasema Yesu, kumbuka Timothy, umemaliza pale, umerudi kwako Yesu. Tunapolala, tunapoamuka, na shida 1 hour. Hayo maombi ya hapo ndani 1 hour, akimaliza anasema amina, basi anaenda kulala. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Yesu anaangalia ni wapi, anajishughulikia mwenyewe, yuko hapa mwenyewe, anajiangalia mwenyewe. Sasa Yesu ataingia wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ungelikuwa umefuka, umetazama kule kwingine, Yesu ataingia ile nafasi umetoka. Ile nafasi umeacha hapa, Yesu ataishughulikia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo nyakati hizi za mwisho, si kwamba shida zitakuwepo, si kwamba matatizo hayatakuwepo, si kwamba kutakuwa na vita. Vita vipo. Tumsifu Yesu Kristo. Haviishi, lakini hiyo isiwe sababu ukakwama pale pale, usiweze kuwakumbuka na wale wengine. Ile roho ikakubeba, ikakuchukua kama wale wengine katika nyakati hizi za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Yesu anaendelea kusema watu ambao ni wa kiburi. Watu ambao ni wa nini? Hey, hii roho ya kiburi mtu kuitambua ni vigumu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya kiburi, roho ya kiburi.
Yaani ni ngumu mtu anaweza kusema hana kiburi na ana kiburi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ni roho ambayo imejificha katika maisha ya mwanadamu. Ni roho iliyokaa katika maisha ya mwanadamu. Tufungue katika kitabu cha Ayubu 41. Ayubu 41. Kitabu cha Ayubu 41 kwa haraka. Kuanzia hapo moja.
Ayubu 41 kuanzia mstari wa kwanza. Je, mwaweza kumvua mamba kwa ndoana?
Je, waweza kumfunga mamba kwa ndoana? Lakini kumbuka tunazungumzia mamba ni roho ya kiburi tunazungumzia.
Au kuufunga ulimi wake kwa kamba?
Unaweza kufunga ulimi wa mamba, yani vitu ambavyo haviwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Mamba hawezi kumfunga. Kwa nini? Kwa kamba. Ulimi wake mamba utapitia wapi kama huwezi kumshika huku nje? Utapitia wapi ushike ulimi wa mamba? Tumsifu Yesu Kristo.
Je, mwaweza kutia kamba puani mwake?
Je, unaweza kutia kamba katika pua ya mamba? Haiwezekani.
Au kutoboa taya yake kwa kulabu?
Au kutoboa katika mguu wake, unaweza kutoboa shimo katika mguu wake?
Je, hata kusihi sana? Au hata kuambia maneno ya upole? Je, hatafanya agano pamoja nawe, umtwae kuwa mtumishi wako milele? Je, utamchezea kama ndege, au kumfunga kwa ajili ya wasichana wako? Je, vikosi vya wavuvi watamfanyia biashara? Watamnyang'anya kati ya wafanyao biashara? Je, mwaweza kuijaza ngozi yake kwa vyuma vyake ncha, au kichwa chake kwa nyusa? Mwekee mkono wako, vikumbuke vile vita, wala usifanye tena. Tazama, kumtamani ni bure. Je, hata mwaga chini yako atakaye mtazama? Hapana aliye mkali hata akadhubutu kumwamsha. Bali ni nani awezaye kusimama mbele yangu mimi? Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Sitanyamaa kusema habari za vita vyake, wala nguvu zake kuu, wala umbo lake zuri. Ni nani awezaye kubambua gamba yake? Ni nani atakayepenya dirii yake maradufu? Ni nani awezaye kuifungua milango yake uso wake? Meno yake yatatisha kando kando yake, magamba yake yenye nguvu ndiyo fahari yake.
Magamba yake yenye nguvu ndiyo fahari yake.
Yamefungamana pamoja pamoja, yaliyofungwa kwa muhuri. Jinsi alivyoshikamana, hata upepo hauwezi kupita kati. Yamefungamana pamoja, yameshikamana hata hayawezi kutengwa. Kwa kuchemua kwake mwanga umememetuka, na macho yake yanafanana na kope za alfajiri. Mienge iwakayo hutoka kinywani mwake, na cheche za moto huruka nje. Moshi hutoka katika mianzi ya pua yake, kama nyungu ikitokota na manyasi yawakayo. Pumzi zake huwasha makaa, na miali ya moto.
Pumzi zake huwasha makaa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kwa namna nyingine anasema nini? Roho ya kiburi ina uwezo wa kuwakisha nini? Moto mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ni roho, si mamba mwenyewe anayezungumziwa, bali ni roho ya kiburi iliyobeba tabia za nini? Za mamba. Tumsifu Yesu Kristo. Vile mamba alivyo, vile sura ya mamba inavyozungumziwa, ndivyo roho ya kiburi. Ukiangalia mgongo wa mamba, si rahisi mtu kupiga panga na kupasua. Ni rahisi.
Panga iendi. Tumsifu Yesu Kristo. Na roho ya kiburi iliyomkalia mtu ina uwezo mkubwa, ina uzito. Maana yale magamba au ngozi ile yake ni hesabu ya kusema nini? Roho ya kiburi imebeba zile roho zingine zimelala juu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ubinafsi, uongo, nini, zimelala juu yake. Maana hii roho ni ngumu sana kwa mwanadamu kuitambua pasipo kwenda magotini. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na pasipo Yesu kumfunulia. Maana roho hii kwa mwanadamu kama vile roho ya uoga kumuondoka mwanadamu inakuwa mwisho mwisho, na hii roho ya kiburi katika maisha ya mwanadamu inakuwa na uzito sana. Roho zingine atazitambua kwa haraka, lakini hii asipodumu katika kumuuliza Yesu itakuwa ni vigumu kutambua. Atasema mimi sina kiburi, lakini mimi nilikuwa na roho fulani na roho hiyo iliisha. Sasa niko sawa, lakini ni mtu wa kiburi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ni roho zingine zimelala juu yake. Ni roho iliyozibeba zingine. Ni kama kwa mfano haya tumesema hapa nyuma. Tumesema kupenda fedha. Kupenda fedha, mwanadamu aliyependa fedha, roho ya kupenda fedha imelala juu ya kiburi. Wenye ambao wanapenda fedha ni watu wa kiburi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ni watu wa kiburi. Yaani kiburi iko nao hapa na hapa. Ile roho ya kupenda fedha imelala juu yake. So ni mgongo, kiburi ni mgongo, roho zile zingine zinalala. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile uasherati ni mlango wa maroho mengine kuingia, na kiburi ndivyo ilivyo, ni roho, maroho mengine yamelala wapi? Juu yake. Tumsifu Yesu Kristo. So hiyo imejificha, iko ndani, imetulia. Tumsifu Yesu. Tuendelee, tumalizie pale chini.
Pumzi yake huwasha makaa,
Pumzi yako huwasha makaa
na miali ya moto hutoka kinywani mwake.
na miale ya moto toka kinywani mwake.
Katika shingo yake hukaa nguvu, na utisho hucheza mbele yake. Minofu ya nyama yake hushikamana, yanakazana juu yake, hayawezi kuondolewa.
Na hayawezi kuondolewa.
Roho wake una uimara kama jiwe, naam, uimara kama jiwe la chini la kusagia. Anapojiinua, mashujaa huogopa.
Anapojiinua mashujaa uogo, maana anatisha. Angalia Goliath vile alikuwa anafanyia Daudi. Tuendelee.
Kwa sababu ya woga wao huvunjwa roho.
Kuvunjwa roho.
Mtu akimpiga kwa upanga haumwingii,
Au mwingi.
wala fumo, wala mshale, wala mkuki wenye ncha. Yenye kuona chuma kuwa kama nyasi, na shaba kama mti uliooza.
Uona chuma kama nyasi, eh?
Mshale hauwezi kumkimbiza, na mawe ya teo kwake hugeuka kuwa kama makapi. Marungu huhesabiwa kama mabua, naye hucheka mshindo wa mkuki ukitupwa.
Maana kiburi kinamchekesha, ucheka.
Pande zake za chini ni kama vigae vikali, hutandika malazi kama kuweka chombo cha kupuria nafaka juu ya matope. Yenye kufanya kilindi kichemke kama chungu, hufanya bahari kuwa kama chungu cha mafuta.
Okay.
Hufanya mapito yake kung'aa vyumba vyake, hata mtu angedhani kilindi kina mvi.
Kina mvi,
Juu ya ncha hapana aliyefanana naye.
Juu ya nchi.
Kiumbe asiye na woga,
Kiumbe asiye na uoga,
yenye kutazama kila kitu kilicho juu.
yenye kutazama kila kitu kilicho juu,
Ni mfalme juu ya wote wenye kiburi.
ni mfalme wa wote wenye kiburi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo sura ya kiburi ni sura ya mamba. Sura ya mwenye kiburi ni sura ya mamba. Vile mamba alivyo ndivyo mtu mwenye kiburi alivyo, kwa sababu mambo mengine yote yule mtu hayamuingii. Anapoamua kufanya jambo, angalia kama Goliathi alivyokuwa anamcheka Daudi. Alipomwona Daudi anakuja na hajavaa yale mawanda ya vita, alikuwa anamcheka. Hata alimuita nini? Mbwa. Alimuita mbwa, si ndio? Alimuita, kwani umeona mimi nimeishiwa sana mpaka mnaniletea huyu mbwa aje kupigana na mimi? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mtu aliyejaa madharau, mtu ambaye ni wa kejeli, yani kila kitu anachokiona anakiona ni kitu kidogo sana kwake.
Tumsifu Yesu Kristo. Maana ile ni roho ambayo imekita, imesimama, iko imara kwa kila kitu ambacho anakiona, anaona kwamba ni yeye tu peke yake, hakuna mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna wa kushindana na yeye, hakuna anayeweza kusimama mbele yake, hakuna anayeweza aamini kwamba kuna anayeweza kumshinda. Ushindi anauona uko kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Na kumbuka hii roho tunazungumzia ndio ilimwanguza nani? Shetani. Ibilisi aliangushwa kwa hii roho ya kiburi. Maandiko yanasema katika pale Isaya 14:20 na I think 28 inazungumzia kuanguka kwake. Kiburi kilikuwa kimemchaa. Tumsifu Yesu Kristo. Akaanguka kutoka mahali palipokuwa pazuri, alipojengewa mahali alikokuwa anaishi penye mawe mazuri mazuri, akaporomoka kwa sababu ya roho ya kiburi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba roho ya kiburi, kama vile tumesoma hapa Timotheo, roho ya kiburi katika maisha ya mwanadamu ni anguko. Maana inamsababishia mwisho wa siku kuanguka. Anatoka katika njia. Kwa sababu gani? Ile roho ambayo ilikuwa imemwingia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Napata wengi katika hii wahubiri wa kuimba, ni wainjilisti wa kuhubiri injili, ni watu wa sifa, ni watu wa kucheza vyombo, yani ni watu wa aina zote zinazungumziwa. Roho hii inapoingia, yule mtu anakuwa ni kwamba ni yeye peke yake. Hata anajisifia, anasema hii ibada ya wiki hii ilikuwa vipi? Ambiwe ilikuwa yani ilikuwa zero kabisa, zero, kwa sababu hakuweko. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mkutano wowote uliendelea? Maana ile spirit ni roho iliyo ndani yake. Anataka kusikia kuliendaje, akisikia ilikuwa fire. Anasema nani alisifu? Nani alifanya hivi? Nani alifanya vile? Anasema kumbe na fulani naye amejua siku hizi amejua kusifu. Sasa ni ile roho inazungumza, si yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ni ile spirit iko ndani ndio inamwambia tena kuna kingine kamefanya nini? Kameinuliwa pale nako pia kanafanya. Basi anasikia ndani yake, anasikia kuhukumika. Alikuwa anafikiria amekaa nyumbani hakuna mtu ambaye ataendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Roho ya nini? Ya kiburi. Roho ya kujiinua iko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Nasema mimi ni wa kusimamia sifa. Nikiwa huwa siko, yani huwa wanashindwa kupangana vile ambavyo wanafaa kusifu. Nasikia sauti zenyewe huwa zinatoka vibaya. Hata watu wanashindwa ile kuabudu, maana sauti haziendi sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maana ni kitu ambacho kiko ndani ya yule mtu. Tumsifu Yesu. Haleluya. Naposonga pale mbele anasema kwamba ni watu wa kutukanana, abusive, ni watu ambao wana matusi, ni watu wa kutukanana. Anaweza kuimbiza, anaweza kuimba hiyo sifa, anaweza kusifu, anaweza kufanya chochote kile ambacho anafanya, kwa sababu ni ishara ya kuonesha wanadamu katika nyakati za mwisho yale maroho yaliyo ndani. Sasa ukimkuta pale ni mtu wa kutukana, matusi yamejaa wapi? Ndani, abusive. Yani ni mtu wa kutusi, ni mtu wa kutukana, ni mtu ana maneno ambayo si safi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Utasikia amesema kitu mpaka ukashangaa, nani huyu amesema? Ni baba fulani. Hey. Nasi nimemwona sasa akitoka ibada. Ibada haizuii yale matusi yasitoke. Haiwezi kuzuia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kuhubiri kwamba ni mhubiri haizuii. Ni mshirika mahali fulani haizuii, maana ni roho iliyo ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni ishara ya matokeo ya kumjua huyu mtu, kumwelewa, maana zile ni tabia ziko wapi ndani. Tumsifu Yesu Kristo katika maisha yake. Basi maandiko yanasema ni watu ambao wasiotii wazazi, watu ambao hawana shukrani, watu wasiotii wazazi, watu ambao hawana nini? Shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Watu ambao hawana kushukuru. Watu ambao, maana mtu ambaye hana kushukuru ni mtu ambaye asiyeridhika. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ukafanyaje, yani anaona tu ni kama yani ni sawa tu, ni kawaida, ilikuwa ni sawa ufanye. Ilikuwa ni kwamba ufanye. So hiyo haina hali yoyote kwamba anasema asante. Hakuna kitu kama hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini ni watu wa tabia za kuonesha mwisho wa nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo si watiifu kwa wazazi. Si lazima iwe ni mzazi wako ambaye aliyekuzaa.
Aliye juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hususan hata watu ambao walio katika imani, watumishi wa Yesu walio katika imani, ndugu zako walio katika imani, walio zaidi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mama, akina mama, si wazee tu peke yake, hata akina mama, hata wakubwa. Tunafaa kuwafundisha hata watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana tabia zimebeba watu wazima na hata watoto. Tumsifu Yesu. Wanafaa kuheshimu watu walio juu yao. Wanafaa kuwa na heshima na adabu kwao, kuzungumza wanapowajibu, wanawajibu kwa njia ambayo inafaa. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata wamama vijana wanafaa kuwafundisha wamama wazee, wanafaa kuwafundisha wamama vijana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mashauri ambayo anapaswa katika njia ya wokovu wa Yesu Kristo, ili wajue jinsi ambavyo inavyopaswa kuwa watiifu katika Kristo Yesu. Haleluya. Anasema pale chini, watu wasio na shukrani, watu ambao si watakatifu, unholy, watu ambao si watakatifu, watu ambao wamebebana uchafu ndani yao, watu wanaishi maisha ya kiholela, maisha ambayo yani wanakaa tu, hawajitakasi, hawana haja ya kuomba kujitakasa katika Kristo Yesu, lakini wanakaa tu hivyo. Watu wasio na upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wasio na upendo, watu wasio na upendo. Na maandiko yanasema bila upendo vingine vyote vinavyofanyika ni bure. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie maandiko katika kitabu cha Wakorintho 13 pale. Tasema pale maneno machache. Wakorintho wa kwanza pale 13. Wakorintho
Wakorintho wa kwanza
kuanzia 1.
13:1. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Akishasema na nini? Kwa lugha mpya.
Za malaika.
Tumsifu Yesu Kristo. Ichaposema kwa lugha, hata wakamsikia akiomba kwa lugha. Tumsifu Yesu Kristo. Maana anasema bila upendo kila anachokifanya ni, tumsifu Yesu Kristo, kila anachokifanya akifai. Ichapo ameomba, amesifu, anaomba kwa lugha, wewe usikii, unasikia wala uelewe chochote. Hata baada ya kumaliza maombi yake si kitu, kama hakuna upendo ndani yake ni bure tu, ni kama debe tupu. Tumsifu Yesu Kristo. Songa mbele kidogo.
Tena nijapokuwa na unabii
Tena achapokuwa ni nabii au na unabii ndani yake
na kujua siri zote za maarifa yote,
na kujua siri zote za maarifa yote,
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
na hata akawa na imani, anasema wewe ugonjwa toka, na ukatoka. Wewe kilema simama, na akasimama. Wewe kipofu ona, na akaona. Na vyote akasema bila upendo ni nini?
kama sina upendo, mimi si kitu.
Mimi si kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo endelea kidogo, tutafika mstari wa 4.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
tena nikijitoa mwili wangu niugue moto,
tena achomechome mwili wake, anafunga wiki nzima, anafunga siku 9, yani anafanya vitu ambavyo vinahusiana na neno na kazi ya Yesu. Anatoa fedha nyingi, anafanya hii yote hiyo anafanya.
kama sina upendo, hainifaidi kitu.
Kama hauna upendo haikufaidi kitu. Kama sina upendo hainifaidi kitu.
Upendo huvumilia.
Upendo uvumilia. Wacha tu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Upendo, bila upendo, amesema nyakati za mwisho watu watakuwa bila nini? Upendo. Bila upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Anaweza akakusaidia lakini ana upendo kwako, ile haina faida yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Afadhali kaa na vitu vyako. Anakusaidia na kwambia ndugu Simon, shika hii 50, nunua maembe pale. Lakini ndani ya roho yake ndugu Simon hampendi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ile nimempa Simon, nimemwambia nunua maembe ama nunua kitu fulani, hata kama nimempa ile ni kama nimetupa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kama sina upendo ile haifai chochote, ni hasara kwangu mimi, ni hasara kwa Simon, ni hasara kwa yule mwingine, maana haifaidi chochote. Yesu anataka upendo kwanza, maana upendo ndio kila kitu, na upendo ni Yesu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya. Kwa hivyo anasema dalili hizi zitaonekana katika wanadamu, watakuwa bila upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Watakuwa bila upendo. Hata wacha nikwambie, kukosa upendo unakusababisha hata mwenzako huwezi kumkumbuka kwa maombi. Baada ya kufikiria kusahau mwenzako kwa maombi ni nini? Eh? Kumsahau mwenzako kutomwambia ni nini? Ukosefu wa upendo. Angalia, mtu ambaye mnapendana, mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hilo jambo, wakati ushirika huu ulipofunguka, tulikuwa tuna, yani ukiingia kwa maombi hata wale wengine watakuja baadaye kuwakumbuka, maana hawa mimi natibu tu hapa. Ukianza kwa maombi, step ya pili ni yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale wengine next sasa zitafuata wale wengine, hata wazazi na nini na nini, hizo wakati mwingine unaweza kuwa hazipo kwa network. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ule upendo wa Kristo Yesu umewaunganisha, umeunganisha ile network, haiwezi kupoteza kumsahau. Wanasema hilo ni jina unatafuta la mama fulani ama baba fulani, unatafuta jina. Kwa nini ulitafuta lile jina? Kumaanisha kwamba wewe na yeye hamtaunganika. Maana sisi tunafaa kuwa viungo katika mwili wa Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maana viungo, wewe miguu yako si unajua iko na vidole 10. Mguu huu na huu 5 5, na mikono yako unajua, na unajua viko vipi. Tumsifu Yesu Kristo. Nasi tuliounganishwa katika Roho wa Kristo ndani ya Yesu tunafahamu. Maana mimi ni kiungo katika mwili wa Yesu, wewe ni kiungo katika mwili wa Yesu. Maandiko yanasema kiungo kimoja kikiumia ni sawa viungo vyote vimefanya nini? Vimeumia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo sasa ikiwa ni maombi, sitasahau kukukumbuka. Nikisahau kumaanisha kuna kitu kimeenda chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kumaanisha upendo wa Yesu umefanya nini? Umepungua. Haleluya. Upendo juu ya Yesu umeshuka. Na upendo juu ya Yesu ukishuka, hata wakati unajua, wacha niwaambie wapendwa, wakati ndugu yako au dada yako, wakati mnapoishi katika ule upendo, unaona, mnapoishi katika upendo hauoni kosa pale. Maandiko inasema haihesabu nini? Makosa. Lakini the moment ukianza kutambua kuona makosa, jua kuna kitu hapa, kuna kitu kimeanza kufanya nini? Kuna kitu kimeanza kupungua. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kitu kimeanza kushuka. Hauhesabu makosa, hauhesabu makosa, upendo. Maana lile umeliona, ulikuwa unaliweka kwa maombi, ulikuwa unalisukuma kwa Yesu, unamwambia Yesu, ndugu yangu, dada yangu, huyu na huyu, hali angalia vile Yesu kumeenda, unamulilia Yesu. Lakini sasa uanze kwa sababu jana pia alifanya hivi, juzi tena ile siku nyingine niliangalia mimi nikavumilia tena sasa, lakini sasa anazidi, na yeye ni mteule, anazidi sasa huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Mteule anazidi. Ukiwa umeanza kumhesabia mabaya, basi hiyo imeanza kusukisha nini? Upendo fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Upendo wa Yesu hauhesabu. Sasa ndio tunaambiwa kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa bila nini? Upendo. Mambo yale ya kuunganisha na upendo, maana yatakuwa yanaendelea kufanya kazi. Vile ambavyo tunafanya kufaa havitakuwa vinafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tuwe makini. Hata ikitokea vipi, ambia Yesu, muombe Yesu, mwambie Yesu nisaidie. Niwe ni wa kuomba, niwe ni wa kuombea ndugu zangu, niwe ni wa kuombea watumishi wako, niwe wa kuombea huyu na huyu. Lakini napofika mahali pa makosa, Yesu nipe kutohesabu. Kama ni jambo, nipe kuketi na kuzungumza na kusuluhisha na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nipe kusuluhisha, lakini nisihesabu. Maana nikianza kuhesabu upendo, hata kumwombea itakuwa ni shida. Maana nikimbia nasikia roho ni nzito, maombi hayaendi, lakini nikiombea mwingine maombi yanaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Sema siku hizi huwa appetite ya kuombea wengine huwa imekata. Hakuna appetite ya kuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Appetite ni chakula hii. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni nini imekata appetite ya ndugu yako? Angalia, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi maandiko yanasema watu wasio na kusamehe. Watu wasiosamehe. Maana mtu asiyesamehe ni mtu anasema Mwenzake alimkosea akamwambia, tafadhali dadangu ama ndugu yangu, naomba msamaha. Akasema nimekusamehe, lakini lile jambo halikutoka ndani. Akamwambia nimekusamehe, nimekusamehe. Akija kufanya jambo tena nasikia ile uliniambia nikakusamehe, na tena sasa umefanya na umefanya hivi tena. Sasa huu ndio uteule huu. Anasema kwani ile jambo linisamehe? Si mimi nafikiria liliisha. Tena unalileta kuniambia kwamba nilikusamehe tena tukaombana msamaha yakaisha. Tena umerudisha lile la awali wakati ule. Tumsifu Yesu Kristo. Je, Yesu angekuwa hivi kwetu? Yesu angekuwa anafanya hivyo? Tumsifu Yesu Kristo. Wiki ile mwaka jana ulifanya kitu fulani akakusamehe. Tena sasa umefanya lingine, anakuambia unajua, kumbuka, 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 kumbuka mwaka ule vile ulifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka mwaka jana vile ulifanya. Unaona kuna mali utaenda hapa, kuna mali tutaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So inafaa kuwa kwamba ni mtu wa msamaha, maana msamaha hauna mwisho. Msamaha ni kuendelea. Yesu akaulizwa, ni mara ngapi mtu anafaa kumsamehe mwenzake? Yesu alisema mahesabu ambayo hayapigiki. Tumsifu Yesu Kristo. Mahesabu ambayo hamna mwanadamu anaweza kusamehe kwa namna hiyo. Yaani alisema akimaanisha kwamba msamaha hauna mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kumsamehe mwanadamu hakuna mwisho. Anaweza kuja leo, anaweza kuja kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Katika yani wewe be free. Kuwa wazi katika kusamehe. Haleluya. Na hata kama ni kuonya, muonye, mwambie ndugu yangu, nawe zungumza naye katika upole. Zungumza naye kwa njia ambayo inafaa. Tumsifu Yesu Kristo katika Yesu, ili kwamba ujihesabishe haki ya Yesu katika maisha yako, ukomboe nafsi yako. Haleluya. Maandiko yanasema watu ambao wasio na kujizuia, watu wasio na kiasi. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wasio na kujizuia, watu ambao ni wakali, watu ambao wanapenda, wasiopenda yaliyo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Wasiopenda wema, wasiopenda mambo mema, watu ambao hawajizuia, hawana kiasi. Unajua, unapokosa kuwa na kiasi ni dhambi mbele za Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Maana kila jambo linapaswa kuwa na kiasi, na tunafaa siku zote tupende yaliyo mema. Sasa tukiyaona mema yanatendeka, tunayakasirikia ama tunayakataa, basi kwa Yesu tutakuwa tumebeba ishara ya siku za mwisho. Yesu anazungumzia kupitia mtumishi wake Paulo kwa Timotheo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaishi katika hizo nyakati na tunabeba mambo hayo hayo katika nyakati hizi ambaye hayapasi kuwepo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafaa kuwa na nini? Na kiasi kwa kila jambo ambalo tunalifanya katika maisha yetu, na kuangalia kwa makini kwamba tusije tukakosa kupenda yale ambayo yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusomee mstari wa 4. Mstari wa 4.
Timotheo. Mstari wa 4 nasema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Yesu.
Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna. Hebu tulia. Wasaliti.
Wasaliti.
Wakaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ni wasaliti, ni wakaidi na wasiopenda yaliyo nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Wasiompenda Yesu. Wasiompenda Yesu.
Wasiompenda Yesu. Ukaidi unakujaje? Ukaidi unakuja hivi. Leo tumeambiwa ujumbe na Kristo Yesu. Nimeambiwa mimi niko na roho fulani, ama Yesu ameniambia nina jambo fulani ambalo ni dhambi kwangu. Lile jambo Yesu anaponiambia, nikikosa kuliendea lile jambo, nitubu kwa Yesu, nimwambie ndio Yesu umesema nami na nimepokea ripoti yako. Na mimi Yesu nimekuja na ninanyenyekea kwako. Ninaomba Yesu nisamehe, nisaidie hii roho au uchafu huu niondokee. Tumsifu Yesu Kristo. Akisema na wewe ubaki pale pale, usiende kuomba lile jambo kwa Yesu, umwambie si amesema na wewe, si amesema na mimi, nisiliombee lile jambo. Sasa nikikosa kufanya vile nimeambiwa, nimekaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nimekaidi, maana ni agizo hao, ni jambo ambalo ninakusudiwa kulifanya.
Lakini nimekataa kufanya mbele za Yesu, nimekaidi, nimekataa, nimepingana na kila ambacho Yesu amesema na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Umekataa kila ambacho Yesu amesema na wewe. Ameleta neno, kwa mfano hapa labda Jumapili, ujumbe ambao ulihubiriwa hapa, vile ule ujumbe ulivyotoka hapa Jumapili, Yesu akawa amesema kwa namna aliyosema. Sasa ule ujumbe usitoke na huo ujumbe uende nao. Ukifika nyumbani uko kama kana kwamba hakuna kitu kilichoendelea pale. Ujumbe ule hukubeba, maana Yesu ndiye aliyenena, si mwanadamu. Yesu ndiye aliyetumana. Sasa kila alichotumana ni kuhakikisha kwamba umepiga msasa katika maisha yako na kuangalia kwamba yale yamefundishwa, je, kuna kimoja au viwili ambavyo bado vimesalia ndani, na kama vipo ninafaa kufanya kitu gani ili visiwepo, maana Yesu ametumana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ukikosa kuzingatia sasa, kwa Yesu yeye anakuhesabu ni mkaidi, maana kila alichotumana hukufuatilia. Tumsifu Yesu Kristo. Ukaidi unatokea kwa mwanadamu wakati afuatilii kila ambacho Yesu anatumana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na sasa si vizuri tuwe wakaidi. Wana wa Israeli walikaidi wakaangamia wapi? Jangwani. Wakaangamia, na waliangamia wengi kweli, mpaka wakabaki watu wawili tu na vizazi vilivyozaliwa ndio vikaingia wapi? Kanaani. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na pia hapo hapo wanakuwa wasaliti. Usitarajie kwamba msaliti ni yule tu atakayeenda kukuripoti kwa mzee wa mtaa, au yule ambaye atakayeenda kwa chifu, au yule atakayeenda kwa wazazi, au yule atakayeenda mahali fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Wasaliti wanatokea katika upande wa neno la Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Wanapokiuka wanapingana na lile neno, ni kitu gani ambacho wanafanya? Tumsifu Yesu Kristo. Wanamsaliti Kristo Yesu. Hata usiangalie useme kwamba alinisema, wanamsaliti Kristo. Haleluya. Wanamsaliti Yesu. Maana lile neno ni Yesu amesema, ule ujumbe ni Yesu ameagiza. Kwa hivyo yule mtu anapokiuka lile neno anasema visivyo, amekaa msaliti katika injili ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ameinuka hapa aseme hapana, hiyo si ya Yesu, hiyo haikutokana na Yesu. Ni nani huyu? Ni msaliti wa Yesu katika neno la Kristo Yesu. Maana Yesu ndiye aliyesema lile neno. Huyu amegeuka anasema hapana, hiyo si ya Yesu. Yesu amesema injili isonge. Mwingine amesimama anasema hapana, injili imeisha. Sasa ni nini? Ni msaliti. Tumsifu Yesu Kristo katika injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Ukisema marembo ni dhambi, mwingine anasema hapana, hiyo si shida, mradi tu roho yako, roho ikikaa safi, basi hapa hapana shida. Uko sawa, hakuna shida, maana hatuingii mbinguni kwa sababu ya kuangalia vya nje. Tumsifu Yesu Kristo. Ni nani huyu? Ni msaliti katika injili ya Kristo Yesu. Haleluya. Na tuna wasaliti wengi, kuanzia wapenda fedha, wa kiburi, kote tukiteremka ni wengi wamejaa katika nyakati za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe angalia vile ambavyo kunahubiriwa huko. Wana matusi, ni wakali kweli. Anakuambia wewe usicheze na nabii. Anakunyoshea kidole, anakuambia wewe usijaribu kufungua kinywa mbele ya nabii, maana nabii ana uwezo wa kutamka na ukazima hapo hapo. Sasa imekuwa tunatishiana hapa ama ni injili inahubiriwa hapa? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Hivyo ndivyo Yesu amekuambia, ama hiyo ni yako umeongea. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa vile vitendo na mambo ambayo yanaendelea kwa Yesu akiangalia anasema wanangu wanapotezwa, wanangu wanaangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini yote haya ni ishara ya kutuonesha sehemu iliyozungumziwa ya nyakati za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Ili tuweze kuelewa, tuweze kujua. Angalia mtu amekaa kwa TV kutoka sijui saa ngapi mpaka saa ngapi bado anaitisha sadaka. Tuma mia mia, nangojea watu watatu, nangojea watu wanne. Leo sadaka ni 100. Leo ni 100 sijui 50. Mpaka unaweza kutuma 25. Ameshinda kwa TV kutoka sijui ni saa ngapi, unaona tu kipindi kinaendelea.
Tuma, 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 tuma. Tuma, tunaweka matangazo hapa alafu narudi sasa hivi. Endelea kutuma, endelea kutuma. Tumsifu Yesu Kristo. Usiniulize maswali, usiniulize maswali mengi. Kama unaamini wewe tuma tu, maana ni nabii amesema. Kama unaamini na imani yangu wewe tuma, tuma tu. Tumsifu Yesu Kristo. Na uweke maji kwa glasi, uweke hapa kwa meza. Alafu uweke karatasi ndani, itageuka iwe pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Shetani ashindwe kabisa. Nyakati mbaya za mwisho. Tunafaa kuishi katika hali ya kuelewa mambo haya. Tumsifu Yesu Kristo. Basi anasema pale chini tunapomalizia, anasema hivi, watu wanapenda anasa pasipo kumfanya nini? Kumpenda Yesu Kristo. Anasa ndio zaidi kwao. Wanapenda anasa pasipo kumpenda nani? Yesu Kristo. Yaani anasema vitu hata ukiangalia unashangaa. Anasema hii suti, mchungaji amevaa hii suti sana. Hata last week ile nyingine ndio aliyofaa. Kwa hivyo watu wasimame hapa wa kutoa pesa ya kwenda kupima nini? Suti. Na watu wanapanga mlolongo, pesa hata ilikuwa ni 4,000. Sasa watu wamepanga, sijui hizo zingine zinaenda suti nyingine ama suti nyingi. Watu wanapanga, nasema pokea hayo mafuta, shika hayo mafuta. Kila mtu ingia kwa hiyo mafuta. Hata wewe ulikuwa unasimama na 500, simama hivyo, si 1000 peke yake, simama. Na wanasimama, tumsifu Yesu Kristo. Suti ikiisha unasimama, wengine wanasimama tena. Nasema gari haina mafuta, mafuta hata alikuwa kidogo, hata leo kidogo sana asije kwa ibada. Watu wanasimamishwa fedha ya mafuta ya gari ya mtumishi. Wanapiga mafuta, pokea mafuta ya mtumishi, pokea. Watu wanasimama, wanapanga mlolongo ya mafuta. Wiki nyingine ikija, mtumishi anaenda sijui wapi, anaenda kusoma zaidi. Pesa inahitajika ngapi? Laki. We, naambia simama. Hata kama huna utakopa. Na wanaenda kukopa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakopa, wanaleta. Watu wanabaki na madeni, mtumishi ameenda kusoma. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Hasara inakuja kwa mwanadamu, maana nyakati za mwisho zinazungumziwa. Haleluya. Wanapenda anasa kuliko kumpenda Yesu. Maana suti ni nini? Suti ni nini kwa Yesu? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Suti haina chochote. Kitu ambacho Yesu anahitaji aone ni roho zikipona, ni watu wake wakiponywa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama suti ataleta ni sawa, kama hakuna sawa, si lazima, maana si tiketi ya mbinguni, vazi lolote linafaa. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hawezi hata tai, wa kununua tai, wa kuchaza gesi, wa kununua yani budget ya nyumba, wengine wa kunuleta unga, sima, ngano, michele, nini. Huyu ni wa maziwa, ameandikia mtumishi maziwa mwezi mzima. Huyu ndiye anashughulikia gesi, huyu ndiye anashughulikia nyumba vile inapangwa, huyu ni wa kununua vitambaa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa imekuwa ni nini hii? Ni anasa hii. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Hii ni starehe, si injili inaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Angeenda kule nje watu wachange hapa pesa kwa sababu ya watumishi wameenda injili. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wameenda Rwanda, wameenda injili, tuchange pesa watumiwe kule ili watumie kwa sababu ya kazi ya Yesu. Hiyo ni safi na inafaa katika ufalme wa Yesu. Haleluya. Lakini hizi zingine ni anasa. Zingechangwa watu pale njaa, wanasema tunapeleka mahali pengine Turkana huko. Watu wanapelekewa, sawa, changeni hiyo peleka. Inafaa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hayo mengine ni anasa, maana hazitumiki kwa njia ya malengo ya utukufu wa Kristo Yesu. Na wamejaa, nawaambia wamejaa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi maandiko yanasema pale chini, wanaonekana kwa njia za Kristo Yesu, lakini matendo yao, nguvu yake, tumsifu Yesu Kristo, inakana kile ambacho wanafanya nini? Wanachokifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wanaonekana kwa mfano, wanaonekana kana kwamba ni kweli. Anasema nimeitwa, niliitwa. Anasema tangia niitwe hii kazi, niliitwa miaka. Na unasikia anasema ni kweli, ameitwa, amekaa kwa muda mrefu sana kwa hii kazi. Lakini sasa matokeo ya mwito yanatofautiana kabisa na kile ambacho anafanya. Maana Yesu anapomuita mtu kuacha kazi yake, kuna Kuna mambo ambayo lazima qualification, kuna tabia, mienendo lazima itakuwa ni tofauti kwa sababu ya ufalme wa nani? Wa Yesu. Itatofautiana na dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Haitakaa kama dunia, itakaa tofauti kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo wanaonekana kwa hiyo hali, lakini mili yao yanakataa, ambapo wanaonekana kwamba hawana chochote kuhusika na yale Yesu anakusudia katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari wa 6, maandiko yanasema kwamba basi kwa namna hiyo wameingia katika manyumba ya watu ambao ni wanyonge, ni wadhaifu, wamewachukua mateka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya unyonge wao, walio na mizigo mizito katika maisha yao, wamewasababishia matatizo mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Wakaambiwa pandeni mbegu, utazaa. Baada ya miezi 9 utakuwa umezaa. Hii ni Januari. Peana miezi 9 utakuwa na mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Miezi 9 ikiisha, anamwambia okay, oh, basi inaonekana kwamba hii mbegu itapandwa na mtumishi. Hii mbegu itapandwa na nani? Anamuuliza, umesemaje mtumishi? Hivyo ndivyo nimekuwa mlimani. Nimekuwa mlimani, hiyo ndio sauti nimesikia. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio sauti nimesikia kutoka kwa nani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu naye ni mdhaifu, anasema kweli ni mtumishi amesema, anasema mimi si unajua ni mpakwa mafuta, mpakwa mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. So kwa sababu ya hali ambayo ni ya unyonge wao, udhaifu ule, sasa wanakuwa na wao, basi mbegu hiyo hiyo mbegu inapandwa basi kweli. Akija kuzaa mtoto, sura ni ya yule mchungaji. Mumeo anasema, mbona copyright ya mchungaji? Anasema sijui, labda raundi Yesu ametubariki hivyo, maana si tunashiriki huko, Yesu ametubariki kama mchungaji. Kumbe yeye hajui, kumbe hii mbegu si ni ya mchungaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ni yule apostle, ni yule alikuwa anaitwa zini bishop, ni wake. Tumsifu Yesu Kristo. Wamewachukua mateka kwa sababu walikuwa ni wadhaifu. Walipokutana nao, basi wakachukulia ile nafasi. Hata tuliona wengine hapa walinyang'anywa gari kabisa ikaenda. Mchungaji akaja pale kuomba, hey, mtumishi wa Yesu, kidogo kidogo gari sijui gari kuliko ikae hapa, mpe mchungaji atakuwa anatembelea tu, kuliko ikae kaa hapa inaharibika tu, mpe mchungaji. Mwisho mchungaji akaenda na gari.
Kachukua kabisa.
Gari ikawa yake. Alipoenda kufuatwa, ikawa gari hairudishiwi tena mwenyewe gari. Vipi sasa? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ni nini hii? Ni ishara ya kuonesha hali ambayo ya watu ambao nyakati za mwisho na ishara za matendo kwamba si watumishi wa Yesu, si watu ambao vile wanavyosema walivyo, ni uongo mtupu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. So lazima haya yatambulike na sisi tuyaelewe na tuyafahamu. Tunaposimama tunasema yaliyo katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Nasi tunajiepesha, tunatoka katika hiyo njia, tusimame katika ile iliyo kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maana haya ni matokeo dhahiri kabisa. Hiyo mimi niliona mwenyewe. Mali tulikuwa tunakaa, gari ya mtu ikienda hivi hivi kabisa, tukiwa tunaona, ikafuatwa ikafuatwa mpaka mwenyewe akasema, sasa huyu mtumishi alichukua gari, alikuja kuniambia wakati alipokuwa anachukua kuniambia, lakini wakati imeenda ndio akaja kuniambia sasa alichukua ile gari, sasa amekataa kurudisha. Vipi ilikuwaje? Ndio sasa hiyo story ikatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba alikuja hivi kuliko ilikuwa ikaa hapa, tembele tembele tembele, lakini sasa imekuwa vigumu kurudisha. Mwambia sasa si unaona matokeo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa nyumba nyingi zina vita. Nyumba nyingi kuna shida. Pesa zilienda zikaambiwa ni hii raundi tu. Ukipata mshahara akapata 50,000, akapeana fedha ikaenda kwa yule nabii. Akasema raundi hii mtapata shamba. 50,000 ikaenda, shamba hakuna. Yaani pesa yetu sasa, yule mwenye anafanya kazi analalamika mpaka leo kwamba hii fedha hesabu tangia tulianza kutoa pesa mpaka sasa hizi imefika ngapi? Anasema lakini raundi hii vile inaonekana mafuta yako juu. Sasa amesema mafuta yako juu.
Kangia mwaka zimeliwa zinaendelea mpaka bado anamwambia, bado anasema sasa kuna kidogo hivi, kuna uongo bado, uongo tu unaendelea pale kuchezewa na vitu vinazidi kuharibika kwa sababu ni watu ambao ni wadhaifu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nao wakachukulia hiyo nafasi. Kwani afikiria mtu kuuziwa mafuta au chumvi au sabuni ni mtu ambaye ako sawa? Mtu ako sawa hawezi kuuziwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mara moja mbili tatu amepewa fagio, akafagia nyumba hakuona kitu, akafagia nyumba hakuna kitu, akafagia hakuna kitu, amefagia hakuna kitu. Tena utaendelea kufagia na fagio. Hey, hey. Fagio ya makuti ama ya nyasi itoe mapepo. Hey, we itashangaza kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya madhaifu wamechukulia ile nafasi advantage ya kuendelea kuwanyanyasa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa watu wa Yesu, ninapomalizia pale, Yesu anasema hivi katika mstari wa 8, kama vile Yane na Yambre walivyompinga Musa, na watu hawa wanapinga ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wanapinga nini? Ukweli. Hata sasa tunaona wanapinga ukweli kama vile walivyopinga Musa. Yane na Yambre walimpinga Musa mpaka mwisho. Walisimama kinyume na Musa, wakapinga ule ukweli ambao Yesu alikuwa ameutumana kwa Musa kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli. Wakasema, ah, kwani Musa nini hiyo? Hapana, hata sisi pia tunaweza kunenewa. Wakasimama pale vikundi vikundi, wakawawanya, wakataka kuwawanya ule ushirika, wataka kuwawanya kile kikundi, hawa waende hivi na wale waende hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Hata leo bado tunaona hivyo, wawaaminishe katika upotofu kuliko kuwasimamisha katika kweli ya Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko yanasema kwa sababu akili zao zimekamatika, kwa sababu akili zao zimefurugwa, maandiko yanasema basi kwa sababu hiyo nasema as far as the faith is concerned are rejected. Wale ambao kulingana na imani, tumsifu Yesu Kristo, wamekataliwa. Maana kile wanachokifanya si sahihi, wamekataliwa. Sasa kule kukataliwa hawajali kile ambacho wanakifanya, maana wanajua hakuna mahali wanaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha akuuzie hiyo, anajua sisi, mimi na wewe tuko pamoja. Tumsifu Yesu. Nikimalizia mstari wa 9, anasema, tusomee mstari wa 9 tunapomalizia.
Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hawataenda mbali, upumbavu wao hautaendelea zaidi, maana utakuwa wazi. Haleluya. Umekuwa wazi ama hujakuwa wazi bado? Si tunaona watu wakilia. Sisi tunaona watu wakilia huku nje, watu wakishuhudia. Sisi tumetoka huko, kama zingine wanatangaza magari hapa ni kwa fulani fulani. Watu wametoka huko wamerudi, anasema nimeenda huko miezi miwili sijaona kitu. Na wale ambao wanasema nilikuwa na tumbo limefura hivi, sasa liko sawa. Mbona wewe, mbona umeenda na ukarudi hivyo hivyo? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilienda, unaona mtu anasema mimi nilienda tu nikakoroga chumvi, nikakunywa chumvi tu, ikawa kila kitu. Mwenzake ameenda hamna kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anajiuliza, kwani alikunywa chumvi huyu kweli akapona ama ni kitu gani kilichofanyika kwake? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Chumvi haiwezi kumponya mtu. Aliye na uwezo wa kuponya ni Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni dhahiri mchana kabisa, tumeona wazi haya mambo kwamba ni waongo mbele za Yesu, ni waongo mbele za watu wa Yesu, ni waongo wanaposimama, kile wanachokisema sicho kweli. Ukweli ni kwamba Yesu pekee ndiye aliye na uwezo wa kumtenda mwanadamu jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ni mgonjwa, Yesu anamponya. Kama ni mdhaifu, Yesu anamtia nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kama ni shida yeyote, Yesu ndiye yuko pale, anachukua nafasi, anaitatua. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu hawana budi kuendelea, nasi tunawaambia kwamba kama waachi, wacha wasonge na mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Maana mwisho wao upo. Ubaya unapoendelea tunajua kwamba una mwisho, lakini uzuri walio katika Yesu tunajua kwamba nafasi ya uzima wa milele tumewekewa kumwona nani? Kristo Yesu.
Kwa hivyo sisi letu ni kuambia kwamba waache ule ubaya, warudi katika Kristo Yesu, maana Yesu atawapa rehema. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wasipotubu na kuacha, kule hakuna msaada, hawataokoka pale, maana anayekunywa na anayenyweshwa wote wawili ni kitu kimoja. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe unafagia, yule anayekwambia ufagie, wewe na yeye ni kitu kimoja. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Anayezaa na aliyefanya kuzalisha, wote wawili ni kitu kimoja, wote watangamizwa mahali pamoja, lakini neema ya Yesu ipo ya kuwasaidia katika kuokoka kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa katika Yesu, tushikilie kile ambacho Yesu ametufundisha. Neno Yesu ametupa ni safi, lina uwezo wa kutufikisha ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiondoe, tusikaidi, tusiende pembeni, bado tuendelee kusikiliza sauti ya Yesu, maana yeye yuko pamoja na sisi katika safari hii. Hatatuacha wala hatatupungukia. Atatembea pamoja nasi hadi mwisho wa safari hii, tukauone uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Letu tu ni kushika yale yote Yesu ametufundisha na kila siku kumulilia Yesu katika kutubu na kujitakasa na kuenda katika kunyenyekea na kuhakikisha kutambua kila dhambi ambayo ipo imejificha, kila dhambi ambayo ipo Yesu akaweze kuiweka wazi, ili kuwa na nafasi nzuri ya kusimama katika nafasi ya kuingia ufalme wa Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu wa mbinguni, wapendwa, atutende mema na atubariki sote, atutie nguvu na atusaidie ili tukaweze kumuona katika kufunuliwa kwake, maana hiyo ndiyo haja ya roho zetu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu awabariki.